Nguvu ya shukurani kwa Mungu. Nafunika macho niombe wakati tukiwa tunaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena kwa ajili ya maneno yako. Mimi ni chombo chako, nitumie kama utakavyo. Kamguse kila mmoja aliyefika katika ibada hii na yule atakayetufuatilia katika mitandao ya kijamii. Bwana Yesu, neema yako ikamguse hapo hapo alipo, na uwepo wako Mungu ukamfungue katika jina la Yesu Kristo. Baba, karibu tuhudumie na kutufundisha, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 17 na ule mstari wa 18. Biblia inasema ule mstari wa 17, Luka mtakatifu sura ya 17, tutasoma mstari miwili, mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18. Anasema Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda shukurani na moyo wake upo katika shukurani. Na nilisema ya kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kama ambavyo mwanadamu unapenda mtu akwambie asante baada ya jambo fulani, unapenda mtu akwambie nashukuru baada ya kukufanyia wema, ndivyo Mungu alivyo kwenye maisha yetu. Mungu anapenda asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda urudi umwambie asante. Kwa hiyo maneno haya anayasema Yesu akitambua umuhimu wa shukrani. Kwa hiyo wale 10 walimwendea Yesu akahitaji uzima, walikuwa ni wakoma, mikono yao ilikuwa na ukoma. Kwa hiyo wanataka uzima kwa Mungu, lakini wakatakasika wakiwa njiani. Na walipotakasika, mmoja alipoona ametakasika akarudi kumwambia asante. Lakini yule aliyerudi alikuwa ni mgeni, hakuwa taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Yesu Kristo pia anaeleza habari za umuhimu wa shukrani. Anasema hawakutakaswa wote 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenda wako wapi? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana aliyerudi kushukuru? Kwa hiyo Mungu anataka baada ya kutenda jambo lolote, liwe jema ama baya, umshukuru. Bwana Yesu sana, umshukuru. Kwa sababu katika kushukuru unampa Mungu deni. Na shukrani tuliona kwamba shukrani ni kitu ambacho kinaufungua moyo wa Mungu. Mungu anafunguka moyoni. Anakuwa na taratibu ya kumsikiliza mtoto wake kwa uzuri zaidi, kwa sababu amemgusa kwa shukrani. Kwa hiyo na wewe kama mwana wa Mungu lazima ujue, ili ufungue moyo wa Mungu lazima uwe na mtu wa shukrani. Bwana Yesu sana, kwa sababu anasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Kwa unapomshukuru Mungu unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, unamwadhimisha Mungu. Kwa wale walioshukuru leo wamemtukuza Mungu, wamemwadhimisha Mungu. Kwa na wewe katika maisha yako lazima ujifunze kumshukuru Mungu. Haleluya pendwa. Jifunze kumshukuru Mungu. Mengi tunafanywa lakini mtu ajali. Mengi unatendewa lakini mtu ajali. Na Mungu anaangalia kwa sababu anakuona kila wakati, kila siku, kila mahali ulipo. Kwa hiyo Mungu anatambua yule anayemtambua. Na kumbukeni anatuambia anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii, hawa wanafanyaje? Wanamuona. Kwa hiyo bidii mojawapo ni wewe kumshukuru Mungu. Bwana Yesu sana. Mungu ameketi juu ya sifa. Ukisoma Zaburi 22 mstari wa 3, anasema Mungu anapenda shukrani kwa sababu Mungu ameketi juu ya sifa. Anasema Zaburi 22:3, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa hiyo moja ya njia ya kumsifu Mungu ni kumshukuru Mungu. Ni kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuvutwa na shukrani. Kwa ukitaka Mungu akusikie kwa haraka, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka Mungu akuridhie kwa haraka, nenda kwa shukrani, nenda kwa sadaka ya kumshukuru. Umwambie asante hata wakati wa magumu na machungu, na Mungu ataujali sana moyo wako, kwa sababu Mungu anaona kila mahali. Kwa hiyo jambo la kwanza katika utangulizi wa somo hili, shukrani ina tabia ya kuvuta usikivu wa Mungu.
Kuna mambo mengi unaweza kuwa unapiga kelele mbele za Mungu, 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 lakini Mungu asione kwa sababu hujamshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, shukrani huwa inaufungua moyo wa Mungu. Inaufungua moyo wa Mungu. Kwa unapomshukuru Mungu unaufungua moyo wake ukupe mazuri. Ukufanyie mazuri, ukutendee mazuri. Kwa jifunze kumshukuru Mungu kila wakati katika maisha yako, kwa sababu shukrani ina tabia ya namna hiyo. Lakini pia shukrani huwa inageuza hasira ya Mungu. Inageuza hasira ya Mungu. Unapomshukuru Mungu hasira yake inageuzwa. Sasa leo nataka tuangalie tena habari ya maeneo manne ambayo inapaswa umshukuru Mungu. Maeneo manne ambayo inapaswa umshukuru Mungu. Somo ni nguvu ya kumshukuru Mungu. Maeneo manne ambayo inapaswa umshukuru Mungu. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu anapokuwa amekujibu maombi yako. Ulikuwa na maombi mbele za Mungu, Mungu nisaidie. Ulikuwa na maombi mbele za Mungu, Mungu nineemeshe, Mungu nitokee, Mungu nibariki, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe fedha, Mungu saidia watoto wangu. Baada ya maombi yale Mungu akawa amejibu. Mungu akawa ametenda. Kitu ambacho Mungu anakiangalia ni wewe kurudi kumwambia asante. Kama ambao leo tumewasikia hapa wakimwambia Mungu asante. Na kwa nini wanasema asante? Kwa sababu wanatambua si wao, ni Mungu. Hiyo inawaongezea credit kwa Mungu. Bwana Yesu sana. Inaongezea alama kwa Mungu. Inaongezea nafasi zaidi kwa Mungu. Kwa Mungu anakuwa na deni juu ya maisha yao, kwamba kama nimemtendea kidogo hiki amenishukuru, je, nikimfanyia kikubwa si atanishukuru zaidi? Kwa Mungu anapenda kutukuzwa, anapenda kushukuriwa, anapenda kuinuliwa. Kwa unapoenda mbele za Mungu ukamshukuru Mungu, anainuliwa zaidi. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekujibu lolote kubwa ama dogo, ujifunze kumshukuru. Bwana Yesu sana. Jifunze kumshukuru. Ayubu ile sura ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza. Tunaona hapa kuna mtu wa Mungu anaitwa Hana. Hana alikuwa hana mtoto. Alikuwa ni tasa. Alikuwa ni mtu ambaye ameolewa na mume anayempenda, lakini upendo wa mume haukutosha kwenye maisha yake. Alitamani Mungu ambariki mtoto. Na tunajua ya kwamba Hana aliomba mara kadhaa mpaka siku ile alipoenda mbele za Mungu akiwa na nadhiri yake, akiwa na sadaka yake, akimwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa mtoto huyo awe mtumishi wako. Na Mungu akajibu maombi yake. Na Mungu anapojibu yale maombi, ile sura ya pili anamwadhimisha Mungu aliyejibu maombi. Anamrudishia shukrani Mungu, anamuinulia sifa Mungu, anamtukuza Mungu, anamwambia pembe yangu imetukuka juu ya adui zangu. Kwa hiyo Mungu anapenda anapokutendea jambo urudi kumshukuru. Lakini wengi mmetendewa mkanyamaza, na wengine mmefanywa makubwa kabisa. Mungu amekufaulisha ukanyamaza. Mungu amekutendea jambo ukanyamaza. Mungu amekupa coursework ukanyamaza. Mungu amekusaidia kwenye duka lako ukanyamaza. Mungu anakuwa na maswali juu yako. Nakumbuka Mungu anatafuta kumwamini mtu. Mungu anatafuta kumwamini yule ambaye anakuja kwake. Na Mungu atazidi kutafuta uaminifu mbele zake. Je, unampenda? Kwa sababu Mungu anapenda apendwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka, anatamani aone unamshukuru. Anatamani aone shukrani ambazo unampa baada ya kuwa amefanya jambo fulani. Kwa Mungu anapokutendea usijisahau kushukuru. Shukrani huwa inaulinda ule muujiza. Bwana Yesu sana, usipeperuke. Wengi miujiza yenu baada ya kufanyiwa imepeperushwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuleta shukrani kwa Mungu. Na Mungu alikuwa anakusudia akubariki zaidi ama akutendee zaidi. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu ambaye tunamuona mkoma aliyetakaswa aliporudi, kwa nini Yesu anamwambia imani yako imekuponya? Na mimi najua kabisa kwamba Mungu alimponya huyu na muujiza wake uliishi kwa sababu alirudi kushukuru. Na wale wengine kenda, sijui kama miujiza yao ilizidi kudumu, kwa sababu yale ambayo yameondolewa na Bwana yanaweza akarudishwa. Bwana Yesu sana. Na yale Mungu aliyokutendea anaweza akayapeperusha usipojali, usipothamini, usipotambua. Kwa jifunze kutambua utendaji wa Mungu. Jifunze kujali kitu ambacho Mungu amekupa. Jifunze kuthamini kile Mungu amekufanyia. Bwana Yesu sana.
Zaburi ya 50 ule mstari wa 17 na 18. Naomba mtu mmoja aliyefika pale atusomee. Zaburi sura ile ya 50.
Neno la Mungu linasomeka hivi: Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na walevi.
Hapo hapo endelea.
Mstari wa 18, mstari wa 19. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia.
Ruka nena mstari wa 23.
Biblia inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza,
Anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza,
naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
na yeye anayeutengeneza mwenendo wake atamwonyesha wokovu wa Mungu. Kwa Mungu anaangalia kwamba unapotoa dhabihu za kumshukuru unamtukuza. Sasa wangapi mmekuwa mkimtukuza Mungu? Bwana Yesu sana. Mungu amefanya jambo na wewe unamtukuza kwa njia ya dhabihu za shukrani. Dhabihu ni sadaka, ni offerings. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu ukamshukuru Mungu, haangalii tu maneno ya kinywa, anaangalia pia sadaka za shukurani. Kwa ndio maana kuna wakati ambapo lazima ujipange kumshukuru Mungu. Na shukurani ni sadaka maalum, inahitaji ujiandae nayo. Hauwezi ukaja kumshukuru Mungu kwa kiwango cha sadaka ya kawaida, hiyo sio shukurani. Bwana Yesu sana. Hiyo sio shukurani. Shukurani unaisimamisha ikiwa inaugusa moyo wa Mungu na inatambua utendaji wake. Unamthamini Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuita, kwa sababu huyo Mungu aliyekuumba na kuita amekupa uhai na uzima. Kwa unapotambua ile nafasi ya utendaji wake, anaona na kiwango chako. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia ubora. Ubora. Tuko pamoja pendwa, eh? Kaini na Habili, Mungu anaangalia ubora. Wote wanatoa. Huyu anachagua mazuri anamtolea Mungu. Huyu anachagua ya kawaida mabaya anamtolea Mungu. Mungu anamtakabali huyu, Mungu anamkataa huyu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuikataa dhabihu ya shukrani ya mtu ambaye hajatoa kwa kumaanisha, kwa sababu Mungu anachunguza na Mungu anaangalia. Kwa hiyo mshukuru Mungu wakati ambapo mambo yako yameenda vizuri. Haleluya pendwa. Wengi watu tunaishia kufurahi, Bwana asante, Mungu Yaani anaongea ongea kawaida bila kujua jambo alilotendewa linahitaji ulinzi. Mungu anapokupa kazi mshukuru. Bwana Yesu sana. Mungu anapokupa afya mshukuru. Mungu anapokupa uzima mshukuru. Mungu anapokukinga na mabaya mshukuru, kwa sababu hayo yote ni mema na kila jema linahitaji ulipeleke mbele za Mungu kwa kumwambia Mungu asante. Jambo la pili, mshukuru Mungu mambo yako yanapokwenda vibaya. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 na 22. 20 hadi 22. Wakati wa mambo kwenda vibaya, wengi huwa tunamlaumu Mungu na tunashindwa kujua Mungu anahitaji umshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja pendwa? Yaani umemwomba Mungu alafu kasababisha vinginevyo. Umelia mbele za Mungu lakini Mungu amesababisha matokeo tofauti na uliyoyatarajia. Umemlilia Mungu jambo lakini Mungu hajajibu kama unavyotaka, kwa sababu Mungu ana tabia ya kupima moyo wa mtoto wake. Na wakati mwingine kabla hujafikia muujiza mkubwa, Mungu anakupitisha kwenye mambo mengi sana ya maumivu makubwa. Tumkumbuke mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu anapita wakati ambapo ni wa maumivu makubwa. Anaota ndoto ya mafanikio, ndoto ya baraka, ndoto ya heshima, ndoto ya kusujudiwa, ndoto ya kuinamiwa. Lakini baada ya hapo nini kinafuata? Baada ya hapo anachukiwa na adui na ndugu zake, anauzwa utumwani. Kwanza anadumbukizwa kwenye birika, kwenye shimo. Baada hapo anauzwa utumwani. Baada hapo anaenda utumwani, anasingiziwa kesi, anafungwa. Yale yote yanayomtokea katika series ya maisha yake yale ni mabaya. Lakini huyu mtu wa Mungu Yusufu alijifunza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu sana. Na Biblia inatuambia Mungu alikuwa pamoja naye, anamfadhili kila anapokwenda kwa sababu ya moyo wake wa kumshukuru Mungu.
Wakati wa dhiki na mabaya kuna miujiza huwa inawindwa kuondolewa, na inaangalia kinywani mwa mtu yanatoka maneno gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ayubu anatufundisha mfano mzuri wakati wa dhiki yake. Hiyo Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22, utaona baada ya yale majaribu yote ya Ayubu, Biblia inasema Ayubu anainua kinywa chake. Ayubu anainua kinywa chake, anamwadhimisha Mungu. Bwana Yesu sana. Anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Lakini kwa nini Ayubu anasema hivyo? Kwa sababu moyo wake umejawa shukrani katikati ya maumivu. Wakati wa maumivu makali, mshukuru Mungu. Kwa sababu usipomshukuru Mungu wakati wa maumivu, kuna muujiza wa mara mia zaidi unaupoteza mbele yako. Maneno ya Ayubu ya kejeli yalikuwa yanamfanya yeye abaki maskini wa kutupwa, na yeye abaki na magonjwa na maumivu ya kutupwa. Lakini moyo wako unaposhikana na Mungu, Mungu tunaona anageuza uteka wake mwisho wake. Na kwa nini Mungu anageuza kinywa cha Ayubu hakikunena upumbavu? Bwana Yesu sana. Wakati wa jaribu lako uwe makini nini kinatoka kinywani. Wakati wa pito lako uwe makini nini unakisema. Bwana Yesu sana. Kwa sababu lazima utambue cha kwanza, Mungu ndiye maisha yako na Mungu ndiye mwangalizi wa kila kitu chako, na chochote kinachoharibika kuna kusudi la kuharibiwa. Mungu haribu kitu hivi hivi, yeye ni mfinyanzi. Haleluya pendwa. Chochote kinachoharibika katika mikono yake anakitengeneza kingine. Hasa kama kitaharibika ukamlaumu mfinyanzi, hataweza kutengeneza kingine. Wakati ule unapitia, wakati ule unajaribiwa, wakati ule unasukwasukwa, wakati ule mambo yako hayaendi vizuri, ni wakati wa kutulia na kumwambia Mungu na kushukuru. Bwana Yesu sana, kwa sababu wewe ni mwema. Na mimi nasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wema wa Mungu haupo kwa sababu anatenda mazuri peke yake. Wema wa Mungu upo pia wakati wa mabaya. Haleluya pendwa, kwa sababu yote hutenda mwenyewe kwa kusudi lake. Jifunze kwenda mbele za Mungu. Haleluya pendwa katika Bwana, kumwambia Mungu asante wakati huoni mwelekeo, mambo yamekuharibikia, unaona giza, unaona hakuna msaada, unaona hakuna ndugu, uliowategemea wote wamekugeuka, uliowahitaji kwenye maisha wamekukimbia. Ule wakati Bwana anatazamia kinywa cha mtoto wake kinene sifa. Haleluya pendwa, kimwambie asante. Unapomwambia Mungu asante wakati unampa deni, na Mungu atalipa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu anaangalia kinywa chako. Sasa wengi katika wakati wa matatizo hawamwangaliagi Mungu kwa mazuri. Hawamwangalii Mungu kwa mazuri. Anaona ameonewa, anaona Mungu hayupo, anaona Mungu amemwacha, anaona kivyo vyote vile ya kwamba yeye ameonewa na astahili. Tuko pamoja pendwa? Yesu akiwa msalabani Golgotha, ameomba na Mungu anaona hayupo. Yesu anasema Eloi, Eloi lama sabaki tani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini hakuishia hapo, akasema Bwana, roho yangu, Bwana Yesu asifiwe sana, naitoa kwako. Bado anamuinulia Mungu sifa. Mungu anaye. Upendo wa Mungu wakati ule umekata. Yesu amebeba dhambi za kila mwanadamu duniani, na Mungu anapomtazama anaona hastahili wakati ule kuwa na ushirika naye. Dhambi zote ametwikwa yeye. Kwa hiyo wakati ule Yesu ni mpweke sana, lakini ana Mungu. Kwa wakati ule Yesu angemtukana Mungu asingeweza kufufuka. Haleluya pendwa katika Bwana. Kwa inabidi katikati ya maumivu makali amwadhimishe Mungu wake na awaombee maadui zake. Wakati mwingine unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokucheka, wanaokusimanga, wanaokusengenya, wanaokutafutia mabaya, upige magoti umwambie Bwana nakushukuru. Haleluya pendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu uliye naye ni Mungu wa baraka. Tuko pamoja pendwa? Ayubu anamshukuru Mungu wakati wa maumivu makali, wakati wa dhiki kubwa. Sasa hebu jiangalie wewe kama ungepita kama Ayubu. Utajiri ulioutafuta katika maisha yako wote ndani ya siku moja haupo. Watoto ambao umelea baada ya miaka mingi wote ndani ya siku moja wapo watoto 10, una majeneza.
Watumwa ambao umejitafutia wote ndani ya dakika chache haunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bado kinywa cha mtu huyo kinamwadhimisha Mungu, kinamtukuza Mungu, kinasimama upande wa Mungu. Na mimi nakwambia simama upande wa Mungu wakati wa mabaya kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ameruhusu mabaya ili yeye atukuzwe kwenye maisha yako. Simama upande wa Mungu wakati wa kilio chako, wakati wa msiba wako, kwa sababu Mungu anaangalia unasema nini anaporuhusu msiba kwenye maisha yako. Haleluya wapendwa katika Bwana. Kuna baraka, nirudie, kuna baraka umezipoteza kwenye maisha kwa sababu ya majaribu yaliyokuja ukanena mabaya. Mungu akapeperusha ule muujiza. Kwani kwa sababu shetani huwa ni mshtaki, anashtaki, anaongea, huyu simbariki, angalia anavyosema. Huyu simbariki, ongelea anayokiri. Kwa sababu shetani anatafuta hoja ya kwenda mbele za Mungu akudisqualify, akuonyesha ustahili baraka na heshima za Mungu, kwa sababu wewe unamnena Mungu mabaya. Na kumbuka Mungu huwa anaona sirini, anachunguza katika habari ya siri ya moyo wako, anaangalia moyo wako unawaza nini. Usimwazie Mungu kwa upumbavu, maana Mungu yuko ndani yako. Bwana Yesu sana. Angalia sana unapowaza mabaya, Mungu anashuhudia yale mabaya. Kwa mshukuru Mungu wakati Mungu hajajibu unavyotaka. Bwana Yesu sana. Wakati Mungu hajajibu ambavyo unataka wewe, mshukuru Mungu, kwa sababu utamuelewa mbele. Tuko pamoja wapendwa katika Bwana. Jambo la tatu, mshukuru Mungu unapokuwa na mashaka moyoni. Wakati uelewi ufanye nini, mshukuru Mungu unapokuwa na mashaka kwenye moyo. Kuna wakati unapita moyo unakuwa na mashaka, moyo haujatulia, moyo una vitu vikubwa ndani yako. Ulikuwa na maono ya kampuni, unaona maono yanaharibika mbele yako. Ulikuwa na ndoto, unaona ndoto zinayeyuka, umri unaenda, unaona maisha hayatafikiwa tena, unaona yani kuna vitu unacheleweshewa. Wakati ule inabidi uende mbele za Mungu kwa shukrani, kwa sababu unapomshukuru Mungu kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Unapomwadhimisha Mungu kuna ushindi unaibuka. Unapomwadhimisha Mungu kuna mambo Bwana anakutendea. Haleluya pendwa. Wakati ukiwa mpweke, mshukuru Mungu. Wakati ukiwa mkiwa, mshukuru Mungu. Wakati ukiwa uelewi ufanye nini, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Haleluya pendwa. Kumbuka mambo magumu huiondoa nguvu ya Mungu, yanakufanya kuwa mwepesi. Unatembea kama vile hauna kitu ndani. Unatembea kama vile kichwa chako kina akili zote zimepaa. Unatembea kama unaelea, unakanyaga kila mahali, unaona kama ukanyagi vizuri. Kwa sababu gani? Mambo yaliyokukamata kwa wakati huo ni magumu sana, lakini moyo wako ukijawa sifa, haleluya pendwa, ukamwadhimisha Bwana katika wakati ule, ukamwinulia Mungu wako sifa, ukamwinulia Mungu wako tukufu. Wakati ambapo unaona hakuna Mungu, bado ujiazimishe mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe ndiye Mungu uliyenipa maisha na wakati huu ninakutukuza na kushukuru. Kuna kitu unaona kinaibuka ndani yako. Kuna jambo linazaliwa, kuna nguvu mpya inazaliwa, kuna tumaini jipya linazaliwa, kuna kitu kinainuka, na kile kitu kinakupa nguvu ya ziada ya kuombea jambo linalokusibu. Kwa wakati wa changamoto zako na ukiwa wako, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Haleluya pendwa, mshukuru Mungu. Wakati ukiwa na ukame wa rohoni, unapiga magoti uelewi, unapiga magoti uoni connection za kuomba, nenda mbele za Mungu, anza kumwadhimisha Mungu. Ndio maana unapomwadhimisha Mungu wakati wa kuomba, unaona wingu linafunguka, unaona mbingu zinafunguka. Sababu gani? Kwa sababu Mungu ameketi katikati ya sifa, na kinywa cha mwanadamu kinapoanza kuimba sifa, Bwana mwenyewe hushuka. Kwa ajili ya shukrani Mungu mwenyewe anashuka. Kwa ajili ya sifa Mungu mwenyewe anashuka. Kwa unapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa sifa, Mungu utaona anahudhuria mahali ulipo. Kuna wakati ambapo unachengana na Mungu kwa kumlazimishia jambo. Una kitu kinachokusibu, jambo, jaribu kubwa, upweke ulionao, unaenda mbele za Mungu unaombea lile jambo linalokusibu, wakati unaona connection haipo. Kile ukipiga magoti, Bwana nisaidie, unaona kabisa ni mwenyewe. Mungu anataka uanze kwa kumsifu. Na unapoanza kwa kumsifu, kwa kumwadhimisha, kwa kumshukuru, unaona mbingu zimefunguka na jambo lako linayeyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanayeyuka Bwana anapohudhuria mahali ulipo. Na ili Mungu ahudhurie mahali ulipo, Akute shukrani ni chakula chake. Bwana Yesu sana. Akute moyo ulio tayari kumwadhimisha, kumwinulia sifa, kumwinulia utukufu, moyo unaotambua ni yeye kafanya. Mungu anafurahishwa na mtu wa namna hiyo. Kwa mshukuru Mungu wakati ambapo mambo yako yanakuwa yamekuelemea, una mashaka moyoni. Jambo la nne, mshukuru Mungu wakati wa ukiwa wako. Muda hauwezi lolote, muda ambao hauwezi kuendelea mbele, unakuwa mkiwa, unakuwa peke yako, hauna wa kukusaidia, hauna wa kukuwezesha. Yeremia 33 mstari wa 11. Yeremia 33:11 anasema, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Kwa kuna mambo wakati wa ukiwa hauoni chochote. Bwana alikuwa amekupa mengi, ameyapeperusha. Bwana alikuwa amekubariki, hakuna baraka tena inayoishi. Wakati ule Mungu anataka umshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwadhimishe yeye, kwa sababu Mungu ana tabia ya kurejesha vilivyochukuliwa. Lakini inasikika tena sauti ya shukrani, inasikika tena sadaka za kumshukuru Mungu. Kwa Mungu anapenda shukrani, anapenda sadaka za kumshukuru. Na Mungu anatamani amrejeshe mtu anayemshukuru. Mungu anatamani arudishe heshima ya yule ambaye anamshukuru. Kwa nataka nimalizie kwa kukwambia Bwana hajakuacha. Haleluya pendwa. Na leo tunapohitimisha maombi hayo, inatakiwa uende mbele zako ukijua ya kwamba si kwa uweza wako wala kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu zake Bwana majeshi. Atakutendea mema hata kama huoni njia ya kutokea. Wewe leo mwadhimishe, mwambie asante. Hata kama huoni mema kwenye maisha yako, leo mwambie Bwana asante, kwa sababu Bwana Mungu wako ana jambo pamoja na wewe. Atakuheshimisha, atakupeleka mbele zaidi, atakubeba mbaoni mwake, wala hakuna jambo litakaloweza kuharibika mikononi mwako, kwa sababu una Mungu aliye hai. Unaweza ukasimama. Mungu anataka tu leo tumshukuru, hakuna kitu kingine, ni shukrani mbele zake, kumwambia yeye asante. Nataka ushike kabisa sadaka yako ya shukrani ulionayo tunapohitimisha maombi haya.